Marehemu mchungaji na Daktari John Kisaka, naeleza simulizi, maelezo aliyonieleza mwenyewe, sio ya kuambiwa na mtu. Anasema alikuwa juu kwenye milima ya Upare, milima ya Chome, jioni akaona vumbi linatembea, kitu kikamwambia, ni nani kama sio Roho Mtakatifu? Kama ni lile ni vumbi linalotembea, ni mifugo. Anaangalia bondeni kule mbali kuliko Makanya, maana yuko juu ya milima. Lazima ni mifugo inarudi nyumbani jioni, na ina maana kuna watu huko. Hajakaa sawa. Roho yule wa Mungu anamwambia wale wao injili itawafikiaje? Kadri alivyopinga ndivyo ambavyo yule roho hakunyamaza. Usicheze na Mungu. Siku fulani akajikuta anaondoka na begi, anashuka Makanya. Naongea kwa faida wale wanaojua ramani za huko. Hajui anaenda wapi. Nafuu Yona alijua, anaambiwa aende Ninawi, alijua. Huyu hajui anaenda wapi. Anasema kule nilikoona vumbi. Anapanda kwenye Land Rover pickup, imekuja mnadani, mnada wa Makanya. Huku anaenda, natoa ushuhuda huu ili watie moyo. Kwenye gari anawauliza wazee wa Kimasai, kwa chifu ni wapi? Hawamjui, naye hawajui, kwa sababu Mungu alitangulia. Nilimwambia Pasta Mpenzi, Mungu atatangulia. Wakafika mahali wakamwambia, fuata, shuka hapa, shuka pale, shuka pale, fuata kanji yako utafika kwa chifu. Anafika kwa chifu, ni jioni, kwa hivyo wameshaanza kufunga zizi lao, mifugo isitoke. Lakini anaita hodi hodi hodi. Baadaye mama anatoka, mama wa Kimasai, miaka ya 60 na Mwerinde, apokee mgeni bila ruhusa ya wazee wenyewe. Huo ni muujiza ya mwajua Masai. Anamfungulia, anamwambia ingia. Mgeni stranger anamwambia mzee ameenda kula chakula cha wazee, nahitaji kuambiwa ni pombe, lakini tulia hapa, akija usiku tutakuita. Usiku wa manane yule mzee anakuja, anaambiwa kuna mgeni, anasema mleteni. Anakuja mzee Kisaka, yule chief anamwambia mgeni, mimi nimeshapata akili nyingine, hatutaelewana. Kumbe hata walevi bado wana hekima. Nenda akapumzike, tutaongea asubuhi.